Nao waangukao wanyonge wape nguvu, poza wauguao, uongoze vipofu.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye hai na mtawala wa milele, tunasimama mbele zako katika unyenyekevu na hofu takatifu, tukikiri kuwa bila wewe hatuwezi chochote. Tunakushukuru kwa nafasi nyingine hii adhimu ya kufungua neno lako takatifu katika kipindi hiki maarufu kabisa na maalumu kwa ajili ya mafundisho ya kiunabii. Bwana, huu ni wakati wa hatari, ni wakati wa ufunuo. Tunakuomba sasa ufungue akili zetu, gusa mioyo yetu, tufunulie kweli za mwisho kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Usaidie kila msikilizaji anayefuatilia na wale ambao wanapata matangazo haya au masomo haya popote duniani. Ondoa kila kizuizi cha kiroho, kila usingizi wa kiroho, kila hali ya kutokujali. Bwana, fanya kila roho iwe macho. Tunajiweka mikononi mwako, mimi ninayehubiri na wote wanaosikia, ili tuwe vyombo vya mapenzi yako. Tazama, tunaingia kwenye somo zito. Bwana, tuongoze. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai, aliye karibu kurudi kwa utukufu wake wote. Leo tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena nafasi ya pekee ya kuwa hai na zaidi ya hayo kuwa mbele za uso wake kwa ajili ya kujifunza neno la uzima. Tupo katika siku ya tatu ya mfululizo wa mafundisho haya ya kiunabii yenye kichwa Dhiki Kuu Inakuja. Na kadiri siku zinavyozidi kusonga, Roho wa Mungu anaendelea kutufunulia mambo ya ajabu ndani ya maandiko. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, karibu sana. Ikiwa umekuwa ukifuatilia tangu siku ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wako. Leo tunaingia katika sehemu nyeti zaidi, ambapo tutachimba ndani kuona ni kwa namna gani dunia hii inazidi kuelekea katika kipindi cha giza na mashaka makubwa, na ni hatua gani mwenye haki anapaswa kuchukua kabla ya pazia ya rehema kufungwa. Wapendwa, haya si mafundisho ya kawaida. Ni ujumbe wa mwisho kwa kizazi cha mwisho. Ni sauti ya Mungu kwa watu wake, sauti inayoita kwa msisitizo katika Ufunuo 18:4, tokeni kwake enyi watu wangu, ili msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Mpendwa, popote ulipo na popote unapofuatilia masomo haya, nikukaribishe sana tunapoenda kuingia katika kipindi kwa siku yetu hii ya tatu. Kwa hiyo ninaomba utulivu, kila mmoja akae kwa heshima. Angaza fikra zako, funga milango ya moyo wako dhiki ya kelele za kidunia, maana Mungu ana jambo la kusema nawe leo. Niulize swali, je, uko tayari sasa? Basi na hebu tuombe tunapoingia pamoja kwenye somo la siku ya tatu, ili tuongozwe na Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu, uliye juu mbinguni, uketie juu ya kiti cha rehema, lakini pia u karibu nasi kama mchungaji mwema. Tunakuja mbele zako tena, si kwa kujivuna wala kwa haki zetu, bali kwa rehema zako ambazo ni mpya kila asubuhi. Leo hii tunasimama katika uwepo wako, tukiwa tunatetemeka mioyoni. Tunasikia sauti ya maonyo, sauti ya maamuzi ya mwisho, sauti ya kweli iliyo hai. Na tunajua kwamba hili si neno la kawaida. Ee Baba Mungu yetu, katika ulimwengu huu wenye kelele za udanganyifu, katika ulimwengu huu wenye mashaka, tunakuomba leo utulize kila roho inayosikiliza, ufungue kila kicho cha kiroho na uondoe kila pazia la uongo wa Ibilisi. Bwana, leo tupo tayari kusikia kila ambacho macho ya wengi hajaona. Tupo tayari kupokea kila ambacho masikio ya wengi hayajasikia. Tunatamani kujua ukweli, ukweli unaotuweka huru, ukweli unaoweka huru moyo wa mwanadamu. Bwana, tusifundishe kwa akili za kibinadamu, bali kwa ufunuo wa juu unaotoka kinywani mwako mwenyewe. Tunaingia sasa kwenye eneo takatifu, eneo la siri zako za mwisho. Tunatetemeka kwa ukweli, kisha utuandae kwa ajili ya dhiki kuu iliyo mbele yetu. Kwa jina takatifu lenye mamlaka na lenye uzima la Yesu Kristo tunaomba, amina. Mpendwa, leo tunalo somo lenye kichwa kinachosema mateso kwa watu wa Mungu. Tunaposema dhiki kuu, maana yake ni kipindi cha mateso, ni kipindi cha taabu kwa watu wa Mungu, ni kipindi cha mateso, watu watateswa. Ni kipindi cha taabu, watu wa Mungu watataabishwa. Ni kipindi cha majaribu, watu watajaribiwa kutokana na kile wanachokiamini. Hiki ni kipindi ambacho hakitatokea sehemu ndogo ya nchi. Ni kipindi ambacho kitatokea kwa watu wote duniani. Biblia inakielezea kipindi hiki kama wakati mgumu kuliko wote katika historia ya mwanadamu. Hapa ndipo uamuzi wa milele kwa kila mtu unapofanyika. Yesu mwenyewe alitabiri kipindi hiki katika kile kitabu cha Mathayo sura 24 na ule mstari wa 21. Tafadhali msomaji wangu afuatana nami katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 na ule mstari wa 21.
Kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa,
Kwa kuwa wakati huo kutakuwako na dhiki kubwa
ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu
ambayo haijawahi kutokea kwa namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa,
hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
wala haitakuwapo kamwe. Hiki ni kipindi cha majaribu makali ambacho dunia itafika kwenye kilele cha mapambano kati ya mema na mabaya, ambapo dunia itafika katika kilele cha mapambano kati ya Kristo na Shetani, ambapo kila mtu atalazimika kuchagua upande, aidha upande wa Mungu ama upande wa adui. Mpendwa, dhiki kuu bado haijaanza. Ni kipindi ambacho kiko mbele yetu. Huu ni unabii wa wakati wa mwisho, na tunalikaribia sana kipindi hiki.
Dalili nyingi zinaonyesha kuwa ulimwengu unaandaliwa kwa ajili ya sheria, udhibiti wa ibada na mgawanyiko wa kidini na au wa kiimani. Mpendwa, watakaopona ni wale waliooshwa dhambi zao katika damu ya Yesu. Watakaopona ni wale walioweka neno la Mungu ndani yao. Watakaopona ni waliojifunza kusimama imara na kusimamia imani kwa sasa, yaani kabla ya wakati kufika. Wenye haki watatishiwa maisha yao, lakini Mungu atawaokoa. Katika kila kizazi ambacho sheria ya Mungu ilikuwa ikikanyagwa, watu wa Mungu wamekuwa vituo vya mashambulizi. Lakini Biblia inatufundisha kwamba kila kilichotokea zamani ni kivuli cha yanayokuja mbele yetu. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Mhubiri. Mhubiri ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Yaliyotendeka kwa mababu wa zamani, yaliyotendeka kwa ndugu zetu wa zamani wa imani, ndiyo yatakayotendeka kwetu pia. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kitabu cha Warumi. Warumi ule sura ya 15 na ule mstari wa 4. Msomaji wangu, fuatana nami katika kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 15 na ule mstari wa 4.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
ili kwa saburi na faraja ya maandiko
ili kwa saburi na faraja ya maandiko
tupate kuwa na tumaini.
tupate kuwa na tumaini. Katika dhiki kuu ya mwisho, waaminifu wa kweli watachukiwa. Katika dhiki kuu ya mwisho, waaminifu wa kweli watatengwa. Katika dhiki kuu ya mwisho, waaminifu wa kweli watatishiwa na hata kutafutiwa kuuliwa. Sababu yao ni utii wao kwa Mungu na kukataa kujichanganya na dunia. Msomaji wangu, fuatana nami katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 10 na ule mstari wa 22.
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu,
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
lakini mwenye kuvumilia hadi mwisho
ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka. Yesu anatoa onyo na ahadi kwa wakati mmoja. Anasema wazi kuwa uaminifu kwa jina lake utawafanya watu wake kuchukiwa na dunia nzima. Hii inahusisha upinzani wa kijamii. Hii inahusisha upinzani wa kisiasa. Hii inahusisha na hata upinzani wa kiimani. Lakini pia anahakikisha kuwa kuna wokovu kwa wenye kuvumilia hata mwisho. Msomaji wangu, fuatana nami katika kile kitabu cha Danieli. Danieli ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza.
Wakati huo Mikaeli atasimama,
Wakati huo Mikaeli atasimama,
jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako.
jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako,
Na kutakuwa na wakati wa taabu,
na kutakuwa na wakati wa taabu,
mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
mfano wake haukuwapo tangu ulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo.
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
Na wakati huo watu wako wataokolewa,
kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
kila mmoja atakayeonekana kuwa ameandikwa katika kitabu kile. Mpendwa, Mikaeli ni Kristo mwenyewe katika huduma ya kiusalama ya watu wake. Wakati wa shida mfano wake hautakuwapo. Huo ndio dhiki kuu yenyewe, ambacho ni kipindi cha hatari za juu zaidi kwa watu wa Mungu. Lakini wale walioandikwa katika kitabu cha uzima wao wataokolewa. Msomaji wangu, hebu fuata nami katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ile sura ya 20 na ule mstari wake wa 12.
Nikawaona wafu,
Nikawaona wafu
wakubwa kwa wadogo,
wakubwa kwa wadogo
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
na vitabu vikafunguliwa,
na vitabu vikafunguliwa,
na kitabu kingine kikafunguliwa
na kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni cha uzima.
ambacho ni cha uzima.
Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yote yaliyoandikwa katika vile vitabu.
Msomaji, twende pole, rudia tafadhali, rudia sehemu hiyo. Msomaji, rudia sehemu hiyo.
Na kitabu kingine kikafunguliwa
Na kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima,
Na hao wafu wakahukumiwa
na hao wafu wakahukumiwa
katika mambo hayo yaliyoandikwa
katika mambo hayo yaliyoandikwa
katika vile vitabu,
katika vile vitabu,
sawasawa na matendo yao.
sawasawa na matendo yao. Mpendwa, uaminifu wako wa sasa ndio unaamua usalama wako wa wakati huo. Msomaji wangu, hebu fuatana nami katika kile kitabu cha Danieli. Danieli ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 30.
Nebukadneza mfalme
Nebukadneza mfalme
alifanya sanamu ya dhahabu
alifanya sanamu ya dhahabu
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60
na upana wake dhiraa 6.
na upana wake dhiraa 6.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura
katika wilaya ya Babeli.
katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri.
Twende pole msomaji.
Ndipo Nebukadneza akawatuma watu
Ndipo Nebukadneza akawatuma watu
kuwakusanya maamiri
kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina
na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote,
ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu
ili wahudhurie wakati wa kuidhindua hiyo sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote
wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu
wakakusanyika ili kuizindua hiyo sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Wakasimama mbele ya ile sanamu
Wakasimama mbele ya hiyo sanamu
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema,
Ndipo mpiga mbio akapiga kwa kelele akisema,
enyi watu wa kabila zote
enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha,
na taifa na lugha, mmeamriwa hivi:
mumeamuliwa hivi,
wakati mtakapoisikia sauti ya panda
wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu
lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuanguka atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao.
ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda
Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha
watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu hiyo sanamu
wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Basi baadhi ya Wakaldayo
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashitaka dhidi ya Wayahudi.
wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza,
Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, "E mfalme, uishi milele.
"Ee mfalme, uishi milele. Wewe ee mfalme
Wewe e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze
ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma,
na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao.
ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha
Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka, rudia tafadhali.
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli. Wako Wayahudi kadha wa kadha
Wapo Wayahudi kadha wa kadha
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya
uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego.
ya Babeli, yaani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme,
Watu hawa, e mfalme,
hawakujali wewe, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako
rudia tafadhali, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri
Basi Nebukadneza akatoa
kwa hasira na ghadhabu,
amri kwa hasira na ghadhabu, walete hao, rudia tafadhali, walete hao Shadraka, Meshaki na Abednego.
waletwe hao Shadraki, Meshaki na Abednego, waletwe hao Shadraki, Meshaki. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego,
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je,
je, ni kwa makusudi hata hamtaki hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu
ni kwa makusudi hata mtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
niliyosimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda
Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema, bali msiposujudia
bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto.
mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakayo moto. Naye ni nani Mungu yule
Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mkono wangu?
atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego
Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika hili.
wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza tuokoa,
aweza tuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
naye atatuokoa na mkono wako,
naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
ee mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, ee mfalme,
Bali kama si hivyo, ujue e mfalme,
ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako
ya kuwa sisi hatukubali kutumikia Mungu wako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, na sura ya uso wake ikabadilika
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, juu ya Meshaki, juu ya Abednego.
juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri
Basi akatoa amri
watie moto ile tanuru mara saba
watie moto ile tanuru mara saba
kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Meshaki, kuwafunga Shadraka, kumfunga Abednego
kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru
na kuwatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa
Basi watu hawa wakafungwa
hali wamevaa suruali zao
hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru
na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme kuwa kali
na ile tanuru ilikuwa ina moto sana,
na ile tanuru ilikuwa na moto sana,
mwako wa ule moto ukawaua
mwako wa ule moto ukawaua
wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
wale watu waliowashika akina Shadrach, Meshach na Abednego.
Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego,
Na watu hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego
wakaanguka hali wamefungwa
wakaanguka hadi wamefungwa
katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo mfalme Nebukadneza akastaajabu,
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake,
akainuka kwa haraka, akasema, akawaambia mawaziri wake, je,
Je, hatukutupa watu watatu
hatukutupa watu watatu
hali wamefungwa katikati ya moto?
tena wamefungwa katika moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli mfalme.
Wakajibu wakamwambia mfalme, ndiyo mfalme.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne,
Akajibu akasema, tazama, mimi ninaona watu wanne tena wamefunguliwa,
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
tena wanatembea katikati moto,
hali hawana dhara.
tena hawajajeruhika.
Na sura yake yule wa nne
Na sura ya yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu.
ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akakaribia mdomo wa ile tanuru
Nebukadneza akakaribia mdomo mwa ile tanuru
iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego,
iliyokuwa ikiwaka moto, akasema, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku.
watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraki, Meshaki na Abednego
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto,
wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja,
maamiri na manaibu na mariwali na mawadhiri waliokuwa wamekusanyika pamoja,
wakawaona watu hao
wakawaona watu hao
ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao,
wala nywele za vichwa vyao
wala nywele ya vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao
hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto
hazikubadilika, wala harufu ya moto
haikupata hata kidogo.
Haikupata hata kidogo.
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka
Nebukadneza akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego,
aliyemtuma malaika wake
aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la Nebukadneza
akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili
na kujitoa miili yao ili
wasimtumikie Mungu mwingine
wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu.
wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe, ila Mungu wao wenyewe.
Rudia tafadhali. Ila Mungu wao mwenyewe.
Basi mimi naweka amri ya kuwa
Basi mimi ninaweka amri kwamba
kila kabila ya watu
kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaosema neno lolote
na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego
lisilopasa juu ya huyo Mungu kwa kina Shadrach, Meshach na Abednego
watakatwa vipande vipande
watakatwakatwa vipande vipande
na nyumba zao zitafanywa jaa,
na nyumba zao zitafanywa njaa,
kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Kisha mfalme akawakuza Shadraki
Kisha mfalme akawakuza kina Shadrach na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Mpendwa, Mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu ya dhahabu, na mara baada ya kuisimamisha sanamu ya dhahabu akaamuru kila mtu aiabudu, la sivyo utupwe kwenye tanuru ya moto. Mpendwa, hii ilikuwa ni amri ya kimamlaka. Kumbuka, anayetoa amri ni mfalme. Mfalme ni jina la cheo. Kwetu leo tungeita ni rais. Mfalme anasema lazima watu wote waabudu sanamu aliyoisimamisha. Watumishi wa Mungu Shadraka, Meshaki na Abednego walichomwa kwa sababu ya kukataa ushirikiano wa mfalme. Mfalme ambaye ni kiongozi na mtawala. Tazama, Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa, lakini japokuwa hatatuokoa, hatutumikii sanamu yako. Haya yalikuwa ni maneno kutoka kwa watumishi hawa. Haya yalikuwa ni maneno kutoka kwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ujasiri na msimamo wao haukutegemea matokeo, bali utiifu kwa Mungu. Katika ule mstari wa 24 na 25 katika Danieli 3, Yesu alikuwepo nao motoni akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Picha hii inatuonyesha wazi kabisa kuwa watu wa Mungu hata katika dhiki kuu iliyo mbele yetu, Kristo atakuwa katikati yao. Wapendwa wa Mungu na ndugu, tumefika mwisho wa somo letu, somo lililojaa onyo, tahadhari na kweli zilizo wazi kama nuru ya mchana. Leo tumeona kuwa waaminifu wa Mungu hawataepuka dhiki. Leo tumeona watu wa Mungu hawataepuka mateso, bali watapitia tanuru la moto, bali watapitia majaribu, lakini Bwana atakuwa pamoja nao kama alivyokuwa kwa akina Shadraka, Meshaki na Abednego. Lakini sasa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, lakini kwa sauti ya onyo, kama kile tulichojifunza leo kilikugusa, kama tulichojifunza leo kilikutisha, au kama tulichojifunza leo kilikufumbua macho, basi usikose somo la kesho. Kesho tunaingia rasmi kwenye ufunuo wa kile kinachoitwa dhiki kuu. Tutafungua maandiko na kujifunza kwa kina. Kesho tutavua vazi la ukweli na lililofichulikwa, lililofichwa. Ndugu yangu atakayekosa somo la kesho, Atakuwa amekosa mwanga wa kuelewa mapambano ya mwisho ya wanadamu. Atakuwa amekosa mwanga huu. Ukiukosa mwanga huu, kwa hakika utakuwa umekosa kitu cha msingi katika dira. Kwa hiyo jiandae kiroho, omba, funga kama unaweza, kaa tayari na waalike wengine wengi waungane na sisi, kwa maana giza linakuja, lakini Mungu bado anatoa nuru kwa wale wanaotafuta. Kwa neema ya Mungu, tukutane tena kesho saa ya saa 4 usiku. Na kama utakuwa una swali, unaweza ukalituma katika namba ya 067 39 50 50 9, 067 39 50 50 9. Ni namba ya WhatsApp ambayo unaweza ukatuma swali lako huko, nasi tutalijibu. Na mchungaji Frenki anapokuja kwa sala ya kufunga, ninakuaga kwa jina la Bwana, nikiwaalika tena kwa shauku kuu, kwa sababu kesho tutakutana tena na ukweli ambao kwa hakika utaamua hatima ya wengi.
Baba yetu Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, asante kwa ukweli unaofunuliwa masikioni pa watu wako. Ninakusihi Mungu, kwa namna ya pekee tupatie ujasiri wa kuujua ukweli na kusimamia ukweli, kama Meshaki, Shadraka na Abednego ambavyo hawakuogopa tanuru lililokuwa linatisha. Sisi nasi hata dhiki itakapokuja, kwa sababu tumeushikilia ukweli, tusikubali kuyumbishwa. Mbariki msikilizaji, mpatie imani, akapate shauku ya kusimama katika ukweli, maana dhiki mbele yetu, nasi tunapaswa kusimama. Tumie mtumishi wako kwa namna ya pekee kwa somo hilo la kesho litakalofunua maana halisi ya dhiki kuu. Umtumie kwa namna ya pekee, na kila anayesikiliza akabarikiwe. Ikiwa kuna mgonjwa anasikiliza mahubiri haya, na kuomba ye Mungu umponye. Ikiwa kuna aliyekata tamaa, mtie moyo. Ikiwa kuna aliyekosa tumaini, mpatie tumaini. Ikiwa kuna ambaye kila analolifanya halifanikiwi, mfanikishe tangu leo, maana ametenga muda kusikiliza jambo la muhimu. Baba, bariki kila mmoja, wabariki wote wanaosikiliza waingiapo na watokapo, wabariki mashambani, wabariki mijini, wabariki majumbani, wabariki popote wanapoenda, wanapofanyia kazi, pabariki, kwa sababu wametenga muda kusikiliza neno la uzima litakalotuokoa. Asante Mungu kwa sababu utafanya hivyo na utakuwa pamoja nasi sote. Tumeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.